Mnajiona juu mnapata kule ule wenu mchungaji, kama mnaita mchungaji. Nataka sasa leo hii turu sitasamehe. Nasema hii kipindi siwezi kusamehe. Nimewasamehe mwanzo, naona mmenivuruga. Sasa mungoye cha moto mko mnakiona.
Kapalata. Na aya akukia eshi akelo liluto. Bio biwanji kaba kitu kyako kinapotea bibi. Waya uishila.
Nasema hivi, kama niliwasamehe ile turu, tutaona hii turu.
Hauwezi nitisha kwa lolote juu mimi niko na maandiko. Ocho tishine ila nina maandiko. Aiko unu mtu bibi anjikaba. Ina maana unu mtu wa Mungu hali. Hapo anjitumia ati.
Tutamkanyaga shetani leo. Tutamkanyaga shetani leo. Tutamkanyaga shetani leo. Tutamkanyaga shetani leo. Tutamkanyaga shetani leo.
Kwa uwezo wake.
Kanyaga shetani leo. Tutamkanyaga shetani leo. Tutamkanyaga shetani leo.
Kwa ushindi wa Mungu Baba. Kwa uwezo wake. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Wakutola tata.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana ndugu wananchi au ndugu wanakijiji. Lengo langu mimi kumleta huyu binti ambaye ni kipofu, kumleta mpaka hapa. Najua labda mjajua kwamba haya maradhi ya upofu ameyatoa wapi. Lakini katika jina lake Yesu Kristo nataka niwaambie haya maradhi sio yeye ya kujitakia, bali alimfanya hivi ni mwenyeji wa hapa tulipo.
Mama.
Na alimfanya hivi kwa sababu binti huyu alijisimamia na alimwambia ukweli. Na hapa nataka nionyeshe kwamba Yesu anatenda maajabu.
Nisaidie mchungaji. Nisaidie tafadhali.
Binti, nakuomba ujongee. Wewe pepo mchafu, nakuamuru toka ndani ya binti huyu. Toka katika jina lako Yesu Kristo. Toka mara moja katika jina lako Yesu Kristo. Na imani utatenda. Toka! Toka! Toka nakuamuru. Toka! Toka! Asante Bwana Yesu. Asante Jesus. Asante kwa miujiza yako Bwana. Asante kwa haya ambayo unazidi kutenda. Asante.
Mungu
Na imani utatenda. Na ataona kwa jina lako Yesu Kristo. Maana ulisema kwamba nikikuita.
Niko naona mie. Naona. Niko wapi hapa? Naona.
Mwenyekiti, nilikwambia ujue atakuwa mkombozi wa hiki kijiji.
Hallelujah.
Anakuja kutukomboa.
Hallelujah.
Asante Bwana.
Jesus!
Kwa nini unanifuata kwangu? Unadhani utaniweza mimi hapa? Sasa nadhani ukuuliza wenzako. Nataka nikumalize leo.
Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Potea! Potea! Toka kwa huyu mtu.
Unanichoma!
Toka! Toka! Fire! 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 Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu kwa maajabu yako. Asante Yesu kwa maajabu yako. Asante Bwana.
Baba.
Utatenda maajabu. Na haya ndio maajabu yako Yesu Kristo. Asante Bwana.
Baba, Baba.
Mwanangu. Nihurumie mama, nihurumie. Nihurumie mama. Nihurumie. Nisamehe mchungaji. Nisamehe baba. Nisamehe. Wana kijiji. Unihurumie.
Wewe kona mboko. Tulie.
Kwanza huyu ni wa kuua tu, inatakiwa tumuue.
Auawe. Auawe. Auawe.
Hiyo ni kweli.
Nihurumie baba, Mwenyekiti.
Songe tunakucheta fyoto.
Unihurumie. Hiki kijiji nimekitesa sana mwanangu. Mwanangu. Unihurumie baba. Hivi kwanza leo nampokea Yesu. Kwanza leo naacha uchawi.
Sikio huku nikwambie Kapalata.
Nihurumie mwenyekiti.
Sitakuhurumia. Siku ya nyani kufa na miti yote uteleze. Sulitio kipara saa vile mbomboza ya pipiewa. Lulu sukuli ule.
Mama Mwavita, niusamee mama yangu. Nilimuua mama yako. Nihurumie mchungaji.
Munioro fyoto, munioro fyoto, ukyobe mpala hukumu ni moja.
Hapana mwenyekiti.
Uwawe, Atito.
Hapana mwenyekiti.
Aya kile juma unulungana mo onubi unuwa maluliti mongo ya wa.
Niliua na bibi yangu, mama yako.
To Mungu yo.
Afa natamonia utunamuua, acha nilete kuni.
Mwenyekiti. Na imani kwamba katika nyie wote ambaye hajatenda dhambi au wa kwanza kumpiga jiwe.
Ndo wakilero.
Maana hata maandiko yameandikwa kwamba usihukumu ili usije ukahukumiwa. Huyu ashapokea Yesu. Huyu ashapokea. Sasa yuko vizuri, hana shida. Kwa cha muhimu naomba umpokee na umsamehe.
Mbona ngali nili upata?
Unihurumie.
Kiroho. Huyu
Unihurumie. Unihurumie bandugu.
Baba.
Ndio. Habari za mwamko?
Salama baba, ni shimolo alo bodongo dongo wa bomule bwale bwana abisa manga bo. Ushimo imatu. Baba, naona begi iko hapa na unavaa viatu na sio kawaida ya kijiji chetu. Ina maana njoo safari yao.
Mzee.
Ile turu ya kwanza ulienda hapa Nchomoko, sasa naenda hivi nikarudia hivi ukute bitu tabia kuba mnyumba. Ulienda tu fya mwali niambia sasa habari kama alikutana na we kule ni mtoto wa Maulidi.
Mzee, mimi wakati wa kukaa hapa na
Karibu. Umetoka tenjwa.
Mwingine robi.
Tabia sasa. Karibu karibu.
Sikamu baba. Pastor.
Salama salama. Bwana asifiwe.
Amen.
Karibu changu, changu. Karibu.
Awasele moya.
Mwaye babi.
Yangi. Wewe unaenda enda.
Wazee wangu ni kwamba wakati wa kuishi katika hiki kijiji nahisi kwamba umekwisha. Na muda ambao nilipewa na Mwenyezi Mungu nahisi kwamba umetimia. Na hivi ninavyokuambia nataka nielekee kijiji jirani hapo, si kwamba naelekea nyumbani, naendelea kusambaza neno la Mungu.
Kwa hiyo hivi nikitoka hapa naelekea hicho kijiji jirani, nikitoka huko na imani kwamba ndio nitaelekea nyumbani. Kwa hiyo safari yangu mimi imewadia.
Sawa baba, si tunasikia. Na mie kama mwenyekiti wa kijiji sijui nikushukuru aye baba yangu. Shukurani zangu mie sijui kama nikushukuru aye, kwa sababu hii wokozi yenye ulikia tufanyia kwenye kijiji yetu baba yangu, ulikia tutoa kukinywa ya simba, tunyofu tufya ukatuokoa. Kwa hiyo sijui hata bana kijiji watakushukuru
Merci sana baba yangu.
Babu, hivi hatujui kama tukushukuru aye baba yangu kwa hiyo ukombozi yenye ulikia tufanyia.
Baba, kwa makubwa yenyewe uliacha nafanya hapa kwa kijiji yetu ya Mnazi. Mwanao baba amuchunge no.
Baba, ubarikiwe sana na Mungu azidi kukupa mamlaka yenye alikupa ya hizo nguvu za uko nazo.
Asante.
Sasa mie baba, wewe ulisema unatokea kijiji cha Kibuli.
Ndio.
Ingekuwa vizuri tu, sio mbaya, tukafahamiana zaidi juu huenda hata na mimi kuna siku naweza nikaenda tembelea kule kwenye kijiji chenu na nikafikia hata angalau mikono yako. Juu niko nyumbani, nikifikia mikono yako wewe utanikaribisha tu vizuri kama gisi tulikutia hapa mtoto wetu.
Sawa, kwa kusema kwamba tunahitaji tufahamiane na kuweza kutaka kunifahamu, ningeomba tutafute viti tukae chini ili niweze kuwapa historia fupi kidogo ya maisha. Hilo jina la Tito nilikuja kupewa baada ya kumpokea Yesu na kubatizwa kwa maji mengi, nikamweka kama mwokozi wa maisha yangu. Ndio nikaitwa Tito, Tito Pastor au Pastor Tito. Na katika ukuzi wangu nilikuwa na mama yangu ambaye nilikuwa naishi naye katika kijiji hicho ambacho mimi nilipotoka. Lakini katika kuishi naye kuna historia fupi kidogo inahadisia. Mama yangu alikuwa ni mwenyeji wa kijiji hiki. Mama yangu alivyokuwa ananihadisia, aliniambia kwamba mimi nilikuwa na baba, alikuwa anaishi na baba yangu vizuri tu. Lakini katika kuishi naye akatokea mzozo ambayo kidogo hakunihadisia ilikuwa tatizo ni nini. Baba akachukua maamuzi ya kumfukuza. Lakini kutokana na mama alikuwa hana sehemu ya kwenda, hana ndugu, ikabidi aondoke katika kijiji hiki akaenda kijiji jirani ambapo mimi nilikwenda kuzaliwa. Alitoka hapa na ujauzito. Mama na imani kwamba alipata tabu sana mpaka akafika kwenye hicho kijiji na ujauzito wake. Lakini kila kitu ni cha Mungu. Mama yangu baada ya kunizaa au kujifungua, mama yangu akapatwa na mauti.
Pole sana.
Mimi ndo nikabaki katika mikono ya kijiji hicho. Lakini mpaka leo tunavyoendelea kuishi sijajua baba yangu yuko wapi na wala anaishi wapi. Maana simjui baba yangu kabisa. Lakini nakumbuka mama aliwahi kuniambia jina tu la baba yangu.
Sasa unaweza kumbuka hiyo jina ya baba yako?
Mzee alikuwa anaitwa Alobo Salumu mwenye mali.
Sheikh.
Huyo ndo nilihadisiwa kama baba yangu. Lakini mpaka sasa sijawahi kumuona kabisa.
Ah, la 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 la.
Na hiyo ndio historia yangu ya maisha yangu.
Baba yako ndio alikuwa anaitwa nani? Mama yako.
Ah, mama yangu, mama alikuwa anaitwa Sofia Kitungano.
Aba ya chole mwiku. Ah. La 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 la. Ah.
Mzee, sikiza. Kwa nini unapiga magoti? Hebu simama bwana ukae chini. Shida nini?
Sikia nikwambie huko baba yangu. Hiyo jina yenye unasema hapo ya Lobo Salumu mwenye mali jo mimi. Na hiyo jina yenye ulisema hapo ya Sofia njo alikuwa mke wangu mimi. Ina maana wewe ni mwanangu. Hivyo acha nikwambie, nisamehe sana mtoto wangu. Ama kweli nakubali maneno yenye bakuwa banasemaka milima ikutanaki, lakini batu ndio banakutana. Kitangulize kusema samahani, na nitakwambia historia mie na mama yako hadi kufikia kwenda zaliwa huku kwenye hakuna baba. Mie pamoja na mama yako hadi hivi gisi unanikuta hapa, mimi ni mwenyeji wa hiki kijiji wa muda mrefu sana. Acha kwanza nisiende huko, nikwambie tu kwanza sababu wewe kunikuta mimi kingali hai kwa matatizo yalikuwa kwenye kijiji yetu kuhusu MZEE Kapalata. MZEE Kapalata alikuwa anaua watu sana, lakini sijabahatika kwenda na hiyo nafasi ya MZEE Kapalata kuwa watu ni kwa sababu mie na ule MZEE Kapalata mwenye uliombea wewe ni bandugu. MZEE Kapalata ni mtoto wa mjomba yangu mie, ina maana mie ni mtoto wa shangazi yake ya mjomba Kapalata. Hivyo acha nikupatie story ya mimi na mama yako. Mama yako nilikuwa nampenda sana na tulikuwa tunapendana sana kabla hata sijakuwa mwenyekiti wa kijiji. Lakini ilitokea tu siku moja mama yako akadanganywa na walimwengu ambao walimuingiza kwenye mambo ambayo yalikuwa yako ya mzuri hata kidogo, baba yako. Hivyo mama yako alikuwa yeye njoo kila siku. Yo chilabala bochoka. Tusashile ti wa walya bikyumbu bya biliso maki. Ishi nacho wela mbuka. Inokoli yanyema bino.
Nyaka balenda. Amnyaka balemda. Mama wenye baku mutumbo. Taelewa bokonyo. Nanashika na mbwani mwenda enwe ono mchiko wa abili. Usango wangitila timu na muna chiwale vide. Lwelu tono sibini suwa ne lu.
Obeza ya toletu. Dona maka ini. Ha? Ini Sofia ine.
Imaseba ono Sofia.